Ni kwa mara nyingine tena mwanamichezo, tunakutana katika chimbo lako pekee linalokusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kujiri kunako viunga mbalimbali, ambapo Richsports sisi tunakuwa kwanza kukuletea taarifa hizo. Kama bado huja subscribe, na kusihi bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa katika Richsports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo, kwa sababu Richsports tunatoa taarifa zenye ukweli ndani yake na wala hatuna mbambamba. Sasa kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ilitamba katika msimu uliomalizika 2021 2022, walitamba wakiwa na forward wao mahili kabisa, jezi nambari 9 mgongoni, Fiston Kalala Mayele, wengi wakimwita mzee wa kutetema, ambaye huyu mara nyingi amekuwa akiwapa furaha mbalimbali wana wa Dar es Salaam Young Africans pale ambapo wakiwa wako na majonzi. Sasa kubwa zaidi ni kwamba inasadikika kwamba nyota huyo wa timu ya Yanga anatarajiwa kujiunga na kikosi cha timu ya huko nchini Afrika ya Kusini, timu ambayo katika msimu uliopita wa 2020 2021 katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ilimtoa timu ya Simba Sports Club katika hatua ya robo finali, na hii si timu nyingine basi, hii ni timu ya Kaizer Chiefs ikihusishwa kumchukua mchezaji huyo ama kumsainisha mchezaji huyo ambaye ni raia wa nchi ya Kongo. Hali kadhalika posti hizo mbalimbali zimezidi kuendelea, na hii imekuwa si mara ya kwanza kwa jambo kama hili kuzuka, ambapo picha iliyosambaa mitandaoni imekuwa ikizua utata kwamba je, Fiston Kalala Mayele ni kweli anaweza kuachana na Dar es Salaam Young Africans licha ya timu hiyo hivi sasa kuendelea kuachana na wachezaji mbalimbali, ikiwa tayari ishaachana na Deus Kaseke, ikiwa imeachana pia na Yasini Mustafa katika siku hii ya leo, Paul Godfrey wenyewe wakimwita boxer huyu, hali kadhalika pia ikiwa imeachana na Mapinduzi Balama, wengi wakimuita Kipenseli. Hivyo basi wengi wakasema kwamba inawezekana kati ya wachezaji ambao wamepangwa kuachwa Mayele naye akiwemo, lakini wengi wamekuwa hawaamini juu ya jambo hilo kwamba Fiston Kalala Mayele anaweza akaachwa katika klabu hiyo. Mimi na wewe hatujui, lakini makubwa zaidi yanayoendelea kujiri ni hayo kwamba klabu ya Kaizer Chiefs ikihusishwa kumsajili nyota huyo wa Dar es Salaam Young Africans kutokea huko nchini Kongo, Fiston Kalala Mayele. Je, yeye mwenyewe ataridhia ama atakubali kuondoka katika klabu hiyo ambapo akiwa ameshapata vipenzi mbalimbali? Ikumbukwe huyu ni mchezaji ambaye alishawahi kuzawadiwa zawadi ya ng'ombe na shabiki mmojawapo wa timu hiyo ya Yanga. Sasa je, ataweza kuacha mapenzi hayo na kuelekea huko nchini Afrika Kusini kujiunga na kikosi cha Kaizer Chiefs? Mimi na wewe hatujui, ni jambo la kusubiri, lakini nikusihi tu kwamba endelea kusalia na Richsports, tuendelee kukujuza yale mengi ya kimichezo yanayoendelea kuangaza kunako viunga mbalimbali. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, pia usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja katika familia kubwa ya wanamichezo wenzio ya Richsports. Ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.